Kumekucha, kumekucha, kumekucha tena bwana, ni siku ya tarehe 13, moja kati ya siku ambayo imeanza na mambo mengi sana na amsha amsha za kutosha, kutokana na kwamba nyumbani kwa moja kati ya celebrity mkubwa kutoka hapa 255 na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Hali ya hewa imeweza kuchafukwa kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba kumekuwa kuna misunderstanding ambayo inatokea kati ya hawa watu watatu, nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz, Zuchu na mamake na Diamond Platnumz ambaye anakwenda kwa jina la Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye of course amekuwa ni nguzo kubwa sana ya mafanikio kwa Diamond Platnumz kwa sababu amezidi kumwaminisha kwamba talenti yake ambayo amekuwa akiipigania kwa kipindi cha muda mrefu na imempa mafanikio makubwa zaidi. Nikizungumzia talent yake ya muziki ambayo anaifanya mpaka hivi sasa, yeye ameplay nafasi kubwa sana kuweza kumwaminisha na kuweza kumkuza mwanaye katika kipaji hicho. Mpaka right now tunaona Diamond Platnumz anaiwakilisha 255 katika level za hali ya juu sana. So kitu ambacho kimekuwa kikitatiza vichwa hivi vya watu hawa bwana ni kuhusiana na kwamba kuna swala la ndoa ambalo lipo hapa katikati kati ya Zuchu, Diamond Platnumz ambao of course wamekuwa wakidai kwamba wanahitaji kuweza kuingia kwenye ndoa, lakini pia na hii ni dimandi kubwa ambayo amekuwa akihitaji Zuchu kwa Diamond Platnumz kutaka kupata ndoa na kuweza kuhakikisha wanajenga familia kwa kuweza kupata watoto na vitu kama hivyo. Hili swala limechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni na kusikika kwamba Diamond Platnumz tayari ameweza peleka barua kwa mama yake na Zuchu ambaye anaitwa Khadija Kopa, au kumaanisha kwamba yuko tayari kuweza kumwoa Zuchu kwa hivi sasa. Lakini za ndani ni bwana, kumbe kuna misunderstanding ambayo imeweza kutokea kwamba mamake Diamond Platnumz hawishi kuweza kumwona Zuchu anaolewa na Diamond Platnumz, yani kama vile anahisi hajaweza kufika katika vile vigezo ambavyo yeye anaviwish kuweza kuona mwanaye akiweza kumwoa Zuchu. So imekuwa ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. So kuna kipindi ambacho mwanadada kutoka kipande cha Kenya pale, nikimzungumzia Tanashadona ambaye ni mzazi mwenza pia wa Diamond Platnumz, aliweza kutua hapa kipande cha 255, ambaye of course alikuja kuweza kumleta mwanae ambaye anaitwa Naseeb Junior, ambaye huyu bwana amekuwa ni moja ya mtoto ambaye anamuinspire sana Diamond Platnumz kufanya maendeleo. So kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba mamake na Diamond Platnumz amekuwa akihitaji kuweza kuona Tanashadona ambaye alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz kipindi cha nyuma kuwa ndiye ambaye anaolewa na Diamond Platnumz. Why Diamond Platnumz hamuhitaji tena Tanashadona katika maisha yake. So hii imekuwa ni moja kati ya quarrels kubwa ambayo inatokea na imeendelea kufanya bwana issue hii bwana kuendelea kuwa ni gumzo sana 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 katika mitandao ya kijamii. So kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.